Bwana, karibu sana tuweze kupeana update mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuwa tunazipata kutoka hapa Mashwisho TV, the brand of East Africa. Hakikisha unakuwa karibu na sisi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo ambayo yanakuwa yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mashwisho TV, the brand of East Africa. Bwana, tunayo taarifa hapa ambayo imetolewa na TFF, yani Tanzania Football Federation, ikiwahusu Singida Fountain Gate kufungiwa kusajili mpaka hapo watakapomlipa aliyewahi kuwa mchezaji wao Pascal Wawa au Pascal Serge Wawa. Taarifa inasema klabu ya ligi kuu ya NBC ya Singida Fountain Gate imefungiwa kusajili mpaka itakapomlipa aliyekuwa mchezaji wake Pascal Serge Wawa. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya Wawa ya kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Ivory Coast alifungua kesi FIFA, alidai malipo ya ada ya usajili, signing fees na malimbikizo ya mishahara. Klabu hiyo ilitakiwa iwe imemlipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutekeleza hukumu hiyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Yes, hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na TFF leo hii, ambapo Fountain Gate na wenyewe pia wameweza kufungiwa kufanya usajili wa aina yoyote ile, na ufahamu kuwa tunaelekea kwenye dirisha la usajili hivi sasa. Januari ni dirisha dogo la usajili, kwa hivyo Singida hawataruhusiwa kufanya hivyo mpaka hapo watapolipa pesa za usajili, yani signing fees pamoja na malimbikizo ya mshahara ya Pascal Serge Wawa ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba, baadaye akaenda Singida Fountain Gate. Baadaye nafikiri waliamua kusitisha mkataba wao kwa makubaliano yake mkataba, lakini Singida hawakufata ama hawakufanya vile ambavyo inatakiwa kufanywa. Bwana, hiyo ndio taarifa ambayo tuko nayo siku hii ya leo. Basi hakikisha unakuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuyafahamu mengi zaidi kutoka hapa. Hii ni Mashwisho TV. Lakini kabla sijaondoka hapa, naomba nikukumbushe tu Mashwisho Technology hawa ni wataalamu wafungaji wa mifumo ya kiulinzi kama CCTV kamera, wanakuletea ofa kipindi hiki cha sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Unaweza kuwacheki ili kusudi uweze kupata huduma zao, waweze kukufungia mitambo nyumbani kwako, ofisini kwako ama kazini kwako, sehemu yoyote ile ambayo unahitaji, wataweza kufika na wataweza kukuhudumia kwa uzuri kabisa. Bwana, endelea kuwa na sisi uweze kufahamu mengi zaidi ya kimichezo. Hii ni Mashwisho TV.